Bwana, mambo vipi?
Poa kabisa.
Kwema.
Kwema.
Hebu unaweza ukajitambulisha?
Mimi naitwa Tunu Mbegu. Ya, mimi ni msanii wa sanaa za uchoraji na uigizaji pia. Ndio.
Ah, okay. Tumefurahi tumeona event ya watoto pamoja na watu wazima ambao wana matatizo ya kutokuona, si ndio?
Ndio.
Moja kati ya kampeni ambayo umekuja kuianzisha katika upande wa siku hii ya leo. Uwepo wa waandishi wa habari na baadhi ya mashabiki imekugusa kwa namna gani?
Well, imenigusa sana kusema ukweli kwa sababu imenitia moyo kwa sababu hicho ndo ambacho nilikuwa natamani kitokee. Mi peke yangu siwezi kuleta hizo habari, lakini ninaamini na watu ambao wananitizama, nina watu ambao pengine wanapenda tu hata kazi zangu pengine, si ndio? Lakini kuna watu ambao wanajali watu, wanawapenda wenzao, wanapenda kusaidia wenzao. Niliamini hao watu wapo. Kwa hiyo mlivyokuja, mmezidi kupigia mstari hilo swala kwamba kweli watu wapo na wanapenda kusaidia wengine. Kwa hiyo imenigusa sana kusema kweli.
Na kipi ambacho kimekufanya mpaka ukawa unalia? Kwa sababu nimekuona kuna muda ulitoka ukaja ukawa unalia tena. Shida ilikuwa ni nini?
Unajua, mwanzo alivyonifuata kaka Idi, alivyoongea na mimi, hata hapa nilisema mwanzo, nimeona changamoto yake, lakini pamoja na changamoto zake zote alizokuwa nazo, akaonyesha kwamba ana nia yani kabisa, yani ya dhati ya kutaka kusaidia wengine. Umeona? Mimi ni nani? Tunu Mbegu, nina macho Mungu kanijalia, mikono tunaona, tunaongea, lakini kuna muda ukikaa unaona kama kuna vitu kama sivielewi, mambo hayaendi sawa, lakini kuna mtu ana changamoto kubwa sana kwenye maisha yake na bado anapambana, yani hajairuhusu hiyo changamoto kumkatisha tamaa. Kwa hiyo binafsi ilinigusa sana, na hiyo ndio sababu ilionifanya nione kwamba Tunu, hili jambo ni lazima ulipambanie kwa pale utakavyoweza. Naamini kuna watu watakuja na litasogea, litaenda pale ambapo wewe unatamani liende.
Mpira una engo nyingi sana. Kuna football, kuna basket, kuna netball, si ndio? Kuna volleyball pamoja na huu ambao mchezo ambao tumeweza kuona katika upande wa siku ya leo. Vision yako unaiona wapi zaidi kwenye huu mchezo ambao tumeuona katika upande wa siku hii ya leo?
Naona nafasi zikiongezeka kwa wanafunzi ambao shuleni wanacheza lakini wakimaliza wanaishia hapo kwa sababu mtaani hauchezwi sana. Naona wakipata nafasi zaidi kuendeleza vipaji vyao. Naona wakipata nafasi ya kuiwakilisha nchi yetu kimataifa kwenye Paralympics. Naona Tanzania ikiibuka kidedea kwenye hii michezo, kwa sababu hata leo tumeona wanasema hawachezi sana pamoja kwa sababu wana changamoto nyingi, lakini tumeona ambavyo wanafanya vizuri. Na sisi wengi wetu tuliokuja leo hatufahamu mchezo, lakini tumekuwa entertained. Kwa hiyo naamini kuna nguvu ndani yao. Kwa hiyo nauona mbali sana, naona mambo makubwa yakitokea, naona tukipunguza kundi la watu ambalo ni tegemezi japo wana changamoto. Yeah.
Na mwalimu amegusia zaidi changamoto kwenye upande wa viwanja kwa sababu amesema kwenye hii pitch sio sahihi. At least labda ingepatikana sakafu ama sehemu ambapo mpira utakuwa unaruhusu basi mpira kuflow kwa haraka zaidi. Kitu ambacho naona kama inawezekana ikawa ni changamoto. Unawafikia vipi wadau kuhakikisha kwamba wanakuja kusupport haya mashindano?
Hii mimi naita ni phase 1 ambayo tumewaita nyie wote mliofika leo kama mashahidi wa kwanza. Lakini baada ya hapa tuna mpango mkakati kuendelea. Baada ya hapa tutaendelea na phase 2. Na moja kati ya maombi yetu makubwa ni hiyo, waweze kupata kiwanja, eneo maalum ambalo wataweza kufanyia mazoezi na kila kitu. Kwa hiyo tutaendelea, yani tutaendelea kugonga milango. Uzuri ni kwamba tayari tuna kitu cha kuonyesha, kwa sababu yes, tutaandika proposals and everything, lakini pia watu wanatamani waone nini kinachofanyika. Kwa hiyo leo ilikuwa ni kudocument pilot ili watu waone kwamba hiki ndo tunachokizungumza. Kwa hiyo ni rahisi hata wao kuwaelezea, kuwapa hizo specifications zote kwamba kiwanja kinatakiwa hivi na hivi, itakuwa rahisi kwa sababu tayari tushaonyesha ni nini kinafanyika. Yeah.
Tukiachana na kina Hashim Thabiti, kina Mbwana Samatta, kina Simon Msuva, tutarajie kuona kuna wengine ambao wakija wakizaliwa kupitia
Goalball.
yes.
Kabisa kabisa. Yani madam pale amesema yupo tayari kijana ambaye anatuwakilisha. Watu wafahamu, unajua taarifa kama hiyo mimi natamani hata iwafikie watu wajue kwamba kuna vijana wapo wanafanya na huu mchezo upo na ni mkubwa. Kwa mimi naamini kabisa siku moja tunasimama tunasema Tanzania Tuna Bwana Samatta wetu kutoka huko kwenye goalball. Na uzuri tumeona hapa kuna mchanganyiko wa watoto wa kike na wa kiume. Kwa hiyo tutapata timu za watoto wa kike na wa kiume. Yaani naamini kabisa itakuwa kitu kikubwa sana. Na nawashukuru wote kwa kufika. Mungu awabariki sana.
Shukran sana.
Asante sana.